Mwana HAS_BILLION imenibidi nimtafute mrembo ambaye yuko kwenye industry ya mziki, lakini pia amekaa kwenye industry ya filamu kidogo, video vixen, amefanya kazi kama Kajala pia kwa namna ambavyo amefanya kazi na baadhi ya wasanii. And now niko naye hapa mrembo wangu, napendaga kumuita Beyonce tu, sipendagi kuweka sana jina la Mlela pembeni.
Precious Stella.
Precious Stella, mambo ni aje?
Poa, ni aje?
Uko fresh?
Poa sana.
Maisha yanaenda.
Da, naenda isi.
Nakubali. Nakubali kumekuwa kama kuna kaukimya fulani hivi siku kadhaa hizi ambazo zimepita, nimekuwa kama sikuoni sana kwenye mitandao. Kuna nini?
Ah, okay, kwenye mitandao. Ah, kwanza account yangu ilikuwa hacked.
Like serious?
Yeah.
Ya Instagram ile. No, sasa umeishiishi vipi? By the way, ni kuna muda kidogo kiukweli sijakuona. Imespendi kama muda gani mpaka unakuja maybe unaipata na sijakutembelea pia mpaka sasa hivi tunapiga exclusive?
Mpaka sasa hivi huwezi kunipata. Labda mnafikiri mpaka kesho nitapatikana.
Inaweza sawa.
Yeah.
Bwana, nikwambie tu pole. By the way, najua ulivyoipambania kipindi kile na kina Mlela Mlela, majina yale yanakuwa magumu.
Kawaida.
Okay, sawa. Sasa hivi unaendelea vipi na industry yako? Umesimama kama manager, nimeona kuna karembo kangu umekaleta. Kumbe kamenasa mtu. Nikajua bado bado Watanzania tupeleleze.
Ah, ni hapo simu kila saa. Napigiwa simu kila dakika. Nikipigiwa napewa simu, kwa hiyo yaani siwezi mpeleka kokote. Ni ndali. Mara nyingi tunakaa tu hotelini, tukae garden, tuende swimming, tuende room.
Yeah.
Yeah.
Hivyo. Mwana HAS_BILLION niko na mrembo Stella Precious anamuitaga, lakini pia mimi namfahamu zaidi kwa jina la Beyonce. Najua pia walio wengi wanamfahamu hivyo. By the way, Stella ama Beyonce, nikuita jina gani?
Yote sawa. Yeah.
Na jina ambalo wewe una prefer zaidi kwa sasa hivi, kwa sababu mwanzoni nilikuwa tunafahamu kwa jina la Beyonce na unanitajia Precious sasa hivi, Stella Precious ama Precious Stella. Hebu ni liweke wazi kidogo tujue tunakuhitaji.
Yaani hizo nyingi ni kwa mfano Beyonce ni na nimepewa, lakini jina langu kabisa ni Stella. Precious nalo nimeweka tu, nimepewa, yeah.
Umeweka?
Precious Stella napenda tu.
Unapenda.
Yeah.
Nakubali. Sasa hivi bwana, moja kati ya vitu ambavyo nakubali kwako, umegeuka kuwa mjasiriamali, mpambanaji, umeingia kwenye industry mpaka ya muziki. Hivi unajuaga kuimba wewe?
Hapana, sijui, lakini naupenda mziki.
Unapenda muziki.
Ndio.
Kwa hiyo unasimama kama nani hapo?
Manager.
Manager. Nakubali, manager wetu mpya.
Hapana, yeah, mpya of course, mpya.
Okay, sasa Precious, ningetamani kufahamu for this time around sasa hivi changamoto kidogo ambazo unazipitia kidogo kama manager, lakini pia tutaingia sehemu zingine.
Changamoto ni pale ambapo na sasa tunaandaa mziki, labda natakiwa niwe nafuatilia kwa maproducer, pale napata changamoto kwa sababu nakuwa ni mwanamke, kwa unakuta mwingine ana hii kazi ya mwanamke tu. Lakini kinachonisaidia ni kwamba mimi niko serious sana. Kile ndo yani mtu akiniona hivi ananichukulia simple. Ila wao maproducer wananijua vizuri. Ya sitaki mchezo. Ukichelewesha kazi yangu mimi nachukua, yani nachukua hela kwa sababu wengi wananichukua, yani wanakuwa wanakuchukulia wewe mwanamke. Ah, huyu hawezi kufuatilia eh. Lakini huwa tunapata changamoto, naamini sio mimi tu. Japokuwa mameneja wa kike tuko wachache, lakini zina changamoto. Kwa mfano kama mwanzo ndo mgumu, afadhali ukishazoeleka kwa sababu wanajua huyu yupoje. Mwanzo yupo kwa ajili ya jambo fulani, lakini mwanzo wanakuwa hawajui upo kwa ajili ya nini. Upo kweli unafanya kazi au, lakini mimi niko serious, ndio maana Paterne ameniamini mpaka kumtuma mwanamke wake kuja huku. Kwa hiyo mimi ndo msimamizi wa kila kitu. Ya, kwa hiyo mpaka hapo mimi namshukuru Mungu sababu ni kitu kikubwa sana, ni kuniamini, kunitumia mtu wake, mgeni wake Tanzania, ya, kwa sababu kesho ndio hivyo tunaanza kuachia ngoma yake ya kwanza.
Bwana, kwanza nikupongeze kwa sababu sio jambo rahisi. Unajua walio wengi wakikutazama najua yale yale ya Mlela.
Yale yalishapita.
Ishapita. Sasa hivi ni mwendo wa kazi. Nimeona mara nyingi especially naonaga sana sana WhatsApp kwenye ACCOUNT yako ya status sana. Naona post sana nguo ndugu yangu siku hizi.
Yeah, mi nauza nguo. Ya, za kiume sana, za kike. Nauza nguo ndio.
Umeamua kuingia kwenye biashara pia.
Napenda sana biashara. Unajua mi ni Mchaga. Alafu asilimia nyingi kwetu sisi ni biashara.
Yeah.
Kwa that's why pia ukabidi uingie kule. Unaifanya fanya vipi na hii kazi yako ambayo unaipiga sasa hivi?
Yani nafanyaje, nawezaje kuzimudu zote?
Yaani unaziendesha vipi? Kwa sababu unajua muda mwingi kama hivi ni night mzee, tunapiga exclusive hii majira usiku. Mwana Bilioni, najua mnaweza kuwa mnaitazama hii video mchana, asubuhi, lakini ni night sana kwa Dar es Salaam, tunasaidiwa na taa. This night time tunapiga story hivi, kuna issue za biashara zinaendelea. Unaweza vipi kumudu ndani mtoto wa kike?
Kila kuanzia Alhamisi mpaka Ijumaa ndo huwa naenda dukani siku mbili tu kwa ajili ya kuangalia mzigo upo vipi na mahesabu.
Ni kila Alhamisi mpaka Ijumaa, yani Juma Alhamisi mpaka Ijumaa, maanake unaenda siku mbili tu.
Siku mbili tu kwa sababu kule kuna mtu. Unajua kwenye biashara ukishajua mahesabu unaingiza, yani unaingiza shilingi ngapi huwezi kuibiwa. Kwa mimi nilikaa, nilishawahi kukaa dukani kama miezi mitatu minne. Nikajua faida na yeah, kwa hiyo nikajua hapa hata nikimweka mtu nakuwa nafanya nawezaje kumudu. Na kazi za muziki unajua kila siku msanii lazima arekodi. Hata Pateni ukiangalia amerekodi sasa hivi ana nyimbo nyingi zipo ndani na wasanii wakubwa wa kike na wa kiume. Yeah, zaidi hata ya sita sasa hivi. Kuna wasanii yani au sita ni kutoa ambao watatu tayari video na audio zipo tayari. Ambao kesho tunaachia nyimbo yake ambao amefanya Lina Sanga.
Nakubali, umekuwa mwanamke wa shoka sasa hivi.
Ndio.
Unajua mwanzoni tulikuwa tushazoea tu, ai bwana yule mrembo bwana, mambo yake mengi unajua. Na tukiangalia pia ulikuwa ni video vixen by that time.
Yeah, ndio maana nimeacha video queen kwa sababu kila anayefanya video queen anachukuliwa kama wale, yani wanaambia wale wale tu. Kwa hiyo mimi nilivyoamua kuingia kwenye muziki, kwa sababu napenda muziki, naona na, unajua na career kwenye video queen naweza kufanya, kwenye kusimamia muziki pia naona naweza. Ndio maana mpaka sasa hivi nimesurvive.
Okay. Nakubali sana. Na sasa hivi tuko tayari wewe kama manager, na ni manager by the way, kwa sababu pia unamsimamia. Nimeona mrembo wangu ametoka mbali, ametoa Dizim, ni moja kati ya hatua kubwa. Ningelitamani kufahamu kitu kimoja kwenye kazi yako, career yako ya management na mambo mengine. Kuna changamoto nyingi sana ambazo mnaowasimamia wanazipitia, especially kwa upande wa wanawake na wanaume. Unapataga pia changamoto za kutazama mpaka mahusiano ya unayemsimamia?
Hapana, of course mahusiano yake nayajua. Kwa hiyo mahusiano yake najua ndio hivyo, kama demu wake alivyokuja Tanzania na tutafanya wote media tour, atakuwepo for 2 weeks. Tukiwa tunafanya media tour na baadhi ya project ambayo nitafanya akiwa hapa hapa, akiwa anaangalia nafanyaje. Kwa hiyo mi mahusiano yao yapo, japokuwa wana Pateni ndo anawekaga kipaumbele sana. Kwa hiyo na mimi na focus sana kwenye kazi, kwa sababu siwezi kufocus kwenye mahusiano yao. Kama yeye hawezi kufocus eti ajue mimi natembea na date na nani. Hapana, labda niwe na mtu wangu, yeye amjue ni mtu wangu, basi. Yeah.
Na kwa upande wake Patel, wewe kama manager na wewe, story zenu zina base tu kwenye mziki peke yake, ama sometimes anakwambiaga da, usiku wa jana bwana nimezinguliwa?
Kuna muda, kuna kipindi unakuta weeks nzima tunakuwa tunafanya ni kazi tu, yani unakuta ubize, afu unakuwa serious mpaka anasema meneja. Unajua ananiambia nakubali sana. Jana nilivyotoka airport kumpokea demu wake, alikuwa na kaka yake, akaniambia walai. Akaniambia Beyonce tutakujengea sanamu tuliweke airport. Walai. Ana Kiswahili chake, unajua ameishi Marekani sana. Kwa uzungu mwingi.
Ni kakake ama mrembo wetu huyu ambaye alikuwa anazungumza hivyo? Alikuwa ni kakake ama mrembo wetu?
Hapana, yani wao alikuwa na kakake yani Marekani. Alinipigia yani. Yeah, nilivyofanikisha vile. Sababu vyote mpaka kufika pale kupokelewa, kumpokelea nimefanya mimi huku. Kwa hiyo yani alifurahi sana. Akaniambia meneja inatakiwa nikutengenezee sanamu kabisa. Kwa hiyo kuna muda huwa tunakuwa na joke sana. Kuna muda ambao tukishafanya kazi sasa, kuna muda ule ambao tunaandaa kazi, unakuta amesha record na baadhi ambao labda mimi nifuatilie tu. Kuna muda huwa anakuwa yuko free na mimi niko free, japokuwa ni muda mchache. Kwa hiyo sio kazi tu, huwa na mambo ya maisha pia. Na Pateni anapenda maendeleo sana na anapenda sana kuwekeza Tanzania nyumbani.
Kweli Paterne anapenda. Kwa hiyo huwa muda nikipata time ananiambia natakiwa upite uwe unaangalia ni business gani nzuri ambayo tutaweka zinaendaenda tuzifanye. Kwa hiyo Paterne ni mtu ambaye anapenda biashara sana. Kwa mfano ya mziki, anapenda sana mziki na business. Ni mtu ambaye anapenda kuwekeza na anapenda kuwekeza nyumbani sana Tanzania.
Nakubali sana Beyonce wangu aka Precious aka Stella bana, majina yote.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.